Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kusema naunga mkono hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii aliyoisoma Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ni bajeti ambayo niseme ukweli ni bajeti ya wananchi. Ni bajeti ya wananchi kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii imekwenda ikagusa roho za wananchi wote kwa utafiti ambao na mimi nimeufanya. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumpongeza Waziri wa Fedha na timu yake yote, nikimaanisha na Dr. Natu Mwamba ambaye ni mtendaji mkuu, katibu mkuu. Bajeti hii naomba niseme ukweli, Mheshimiwa Naibu Spika, imefurahisha wananchi walio wengi. Asante sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nianze kuchangia mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Naibu Spika, nakiri kweli kabisa kwamba awamu ya sita imepata mafanikio katika sekta zote, japo mimi nitakwenda kuchangia sekta kama mbili tu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kusoma ukurasa wa 13 wa kitabu cha bajeti hii. Nisome fungu la 26. Naomba nisome Mheshimiwa Naibu Spika. Linasema hivi, Mheshimiwa Spika, kwa kutambua kuwa barabara za vijijini ni maisha, uchumi na usalama kwa Watanzania tulio wengi, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuiongezea bajeti ya TARURA kutoka shilingi bilioni 710.31 mwaka 2022/23, shilingi bilioni 825.09 mwaka 2023/24 hadi kufikia shilingi bilioni 841.19 kwa mwaka 2024 na 25. Bajeti hii itawezesha TARURA kuendelea na ujenzi, matengenezo pamoja na ukarabati wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji wa vijijini na mijini. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii ilivyosema, mimi kama mbunge wa jimbo la Same Mashariki nasema ongezeko hili, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, limegusa jimbo langu kwa kiwango kikubwa sana. Nitoe mfano tu Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa miaka mitatu ya nyuma mimi nilipata kwenye jimbo langu pesa za ujenzi wa serikali, ujenzi wa barabara kwenye jimbo la Same Mashariki kwa miaka mitatu ya nyuma nilipata bilioni 1 na milioni 50 kwa miaka mitatu ya nyuma. Tangu serikali ya awamu ya sita ingie madarakani nimepata bilioni 9 na milioni 58, ikiwa ni ongezeko la bilioni 8 na ushee, ikiwa ni ongezeko la asilimia 763. Naomba kusema kwamba bajeti hii imezungumza jambo ambalo limegusa wananchi, kwa sababu limegusa wananchi ambao mimi nawasemea humu ndani. Mheshimiwa Spika, nirudi upande wa sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo mimi serikali ya awamu ya sita imeandika historia. Imeandika historia Mheshimiwa Spika, kwamba kwa kipindi hiki nimeweza kupewa bilioni 7 upande wa kuboresha skimu ya Ndungu ya umwagiliaji na skimu na mto Saseni upande wa umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeweza kupewa bilioni 1 na milioni 735 kwa kwenda kuboresha umwagiliaji wa kata ya Miamba. Mheshimiwa Naibu Spika, alivyozungumza Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwenye kitabu hiki, naomba nimuunge mkono kwamba amezungumza ukweli, amegusa wananchi wa jimbo la Same Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongelee amani. Naomba niongelee amani. Mheshimiwa Naibu Spika, haya yote tunayozungumza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita yasingeweza kufanikiwa kama nchi hii isingekuwa na amani. Na mtaniwia radhi kidogo kwa sababu nitaongea amani nikikompea, nikifananisha katika Afrika Mashariki, nikija nikigusa Afrika nzima, lakini nikigusa ulimwengu. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, Nipongeze sana serikali ya Chama cha Mapinduzi sana, kwa sababu mimi mwenyewe nimeingia kufanya utafiti. Serikali imejitahidi sana, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenda kushikilia, kujitahidi kuhakikisha nchi inakuwa na amani. Sasa kwa rekodi ya mwaka 2024 Tanzania imekuwa katika nchi 10 bora kuwa na amani katika Afrika. Nchi 10 bora za Afrika Tanzania ipo. Nchi hizo kuna Mauritius, Madagascar, Botswana, Ghana, Zambia, Namibia, Tanzania, Sierra Leone, Liberia na Angola. Serikali imejitahidi kutufanya tuingie katika 10 bora. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika Afrika Mashariki Tanzania ni ya kwanza. Ukiangalia katika hizi nchi 10 hakuna nchi nyingine ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo katika Afrika Mashariki Tanzania ni nchi ya kwanza kwa amani. Na Mheshimiwa Naibu Spika, si kwamba naongea mwenyewe, sosi ni Global Peace Index GPI ambayo imetoa takwimu hizi kwa mwaka 2024. Kwa hiyo jinsi ambavyo serikali inajitahidi kuimarisha amani ya nchi, yenyewe inajitahidi kufanya uchumi uwe bora. Twende duniani sasa. Huku duniani tuna nchi 195. Lakini Tanzania ni nchi ya 65. Sio mbaya Mheshimiwa Spika. Kama katika nchi 165 Tanzania ni namba 65 kwa kuwa na amani, ina maana bado serikali ya Chama cha Mapinduzi inajitahidi. Mheshimiwa Spika, nilizungumza hivyo kutaka kuonyesha Watanzania kwamba tunapoiangalia nchi yetu tusiangalie nchi yetu kama vile uongozi au serikali haifanyi kazi. Hapana. Bado ukiangalia Tanzania imefanya vizuri sana upande wa kulinda amani ya nchi hii. Naipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi na nampongeza sana jamadari wetu ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan. Na tuendelee kumtia mama moyo ili aendelee kufanya kazi kwa bidii. Mheshimiwa Spika, niingie kwenye kifungu kingine cha kifungu changu ninachotaka kukiongea ni shabaha za uchumi. Narudi nyuma kidogo, ukurasa wa 4. Naomba niangalie ukurasa wa 4. Mheshimiwa Naibu Spika, nisome kifungu cha 7, kifungu kidogo cha pili, kwa wale ambao mna vitabu vya bajeti. Kuendelea kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei na kuhakikisha kuwa unabaki kwenye wigo wa tarakimu moja ya wastani wa asilimia kati ya 3.0 mpaka 5.0 katika muda wa kati. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mimi napenda sana kufanya comparison. Napenda kulinganisha. Twendeni waheshimiwa wabunge tuangalie Afrika Mashariki na tuangalie taarifa rasmi ambazo ziko Aprili 2024. Ukiangalia hapa ni inflation kwa wale wengine msiojua Kiswahili. Mfumuko wa bei. Kenya mpaka Aprili 2024 imesimama na 6.6%. Uganda iko kwenye 3.2%. Tanzania tuko kwenye 3.1%. Mheshimiwa Spika, hii hali sio mbaya. Hii hali sio mbaya. Sio mbaya katika Afrika Mashariki, sio mbaya kidunia. Lakini bado mheshimiwa, naomba niambie serikali kwamba tumekwenda mfululizo miaka mitatu tukiwa kwenye asilimia 3, 3% kwa mfululizo miaka mitatu. Ilipofika Januari 2024 tukaingia 3.1%. Serikali kwa unyenyekevu mkubwa, ili wananchi waendelee kuwa na furaha, tusikubali hivi vipointi vimoja vimoja vikaongezeka. Kama tulikwenda kwenye 3% kwa miaka mitatu ya nyuma, sasa Januari 2024 tunaanza 3.1. Okay. Lakini serikali ninawanyenyekea, simameni imara, zisiongezeke hizi pointi moja moja hizi. Japo nimeona kwenye niliposoma hapa Hatutakuwa mbaya tukienda mpaka 5.0. Mimi nasema hivi, na mimi kama binadamu tutakuwa vizuri zaidi kama tukisimama kwenye 3, kwa sababu tukiongeza pointi moja moja wananchi wataendelea kukosa furaha. Sijui nimeeleweka, nafikiri wananchi wataendelea kukosa furaha iwapo leo tunaanza 3.1, kesho kutwa tunakuja 3.2, tutafika 5, tutavuka 5. Hapana, serikali naomba msimame imara kushikilia inflation isiende juu zaidi. Mheshimiwa Spika, mimi baada ya hapo naipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa jinsi ambavyo inajitahidi sana kuimarisha amani, lakini inavyopata mafanikio makubwa na inavyotuletea maendeleo makubwa ndani ya majimbo yetu. Naunga mkono hoja, asante sana.